Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa walimu wetu. Tunaomba Roho Mtakatifu awape ujasiri wa kuhubiri na wahubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaomba ee Baba utufungue akili zetu tufahamu maandiko yako matakatifu ili yabadilishe mitazamo yetu na kukujua vile Mungu ulivyokusudia. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Amina. Karibu ndugu zangu, leo ni utangulizi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini kabla ya yote kuna tangazo, kuna semina inaendelea hapo Dar es Salaam. Kama hujaona tangazo, angalia video yangu iliyopita, nimeweka tangazo na nitajitahidi niweke kwenye video ya ufupi. Karibu, nitaanza kwa kusoma. Utangulizi kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii kinachohusisha historia ya Mungu ya ajabu sana. Dunia ina historia yake, lakini historia ya Mungu ni ya tofauti kuliko zote. Historia ya Mungu huwa inaanza kabla ya historia ya wanadamu na huwa inaendelea pale historia ya mwanadamu inapoishia. Ndiyo maana hakuna mwanadamu anayeweza kuandika historia ya namna hii. Kwa sababu kabla ya mwanadamu hajakuwepo, Biblia inatuambia Mungu alikuwepo na inatupa historia yake. Na hata mwanadamu ambapo hawezi kuandika future history, Mungu anayo future history ya mbele ambayo tunaijua. Mwanadamu hawezi kuandika historia ya kesho kwa sababu hajui kesho kitatokea nini. Mungu tu anajua historia ya mbele, na historia yote ya mbele ndiyo inaitwa unabii. Na ndiyo Mungu anamfunulia Yohana kwa ajili ya kumwambia mambo yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Dunia imewahi kuwa na falsafa mbalimbali kuhusu history. Tunaziita philosophies of history. Kuna falsafa ya kwanza ambayo yenyewe inaamini historia ni mzunguko, wanaamini historia inajirudia. Falsafa ya pili inaitwa continuous or epic. Inaamini historia inaendelea mbele ila inapanda na kushuka. Nyakati nzuri, nyakati mbaya, mbaya za maisha. Falsafa ya tatu inaitwa regressive philosophy of history. Kadri miaka inavyosonga ndivyo hali inavyozidi kuporomoka na kuwa ngumu na inapotea, hakuna matumaini. Tunavyosogea mbele ndivyo tunavyozidi kwenda chini. Wengine wanaamini ni progressive, ndio maana kuna maendeleo makubwa toka enzi za mawe, za chuma, moto mpaka kipindi cha teknolojia. Wanaamini dunia inavyoenda tunaweza hata tukahama kwenye hii sayari na kuishi kwenye sayari nyingine, na wanaamini wanavyoendelea tutakuja siku moja kusolve matatizo yote ya dunia na dunia itakuwa mahali salama pa kuishi. Falsafa ya tano hii inaitwa Apocalyptic Philosophy of History, ndiyo ambayo kuna makundi matatu wanayoamini. Kundi la kwanza ni Wayahudi. Wao wanaamini tunakoenda maisha yatakuwa magumu, lakini ghafla Mungu ataingilia kati na kurekebisha hali mbaya na kusolve matatizo ya dunia na kutakuwa na amani milele na milele. Kundi la pili wanaoamini apocalyptic philosophy ni Wakristo. Tunaamini kama Wayahudi tunavyozidi kwenda mbele tuna regret kuwa tunaporomoka na hali ni mbaya, lakini kufumba na kufumbua Yesu atakaporudi atarekebisha hiyo historia na kuweka maisha yatakuwa mazuri, tutatawala milele na milele, maisha yatakuwa mazuri kabisa. Kundi la tatu ni communists. Wanaamini hivyo hivyo, lakini wao wanasema atakayerekebisha hiyo historia ni mwanadamu. Utagundua Myahudi, Mkristo na mkomunisti kwenye history, hivyo hatima ya dunia wanaamini katika apocalyptic. Na mojawapo ya kitabu kinachoelezea hatima ya dunia ni Ufunuo wa Yohana. Wayahudi hawaamini kwa sababu hawakumwamini Yesu. Kwa hiyo maneno yote yanayoandikwa na wanafunzi wa Yesu kuhusu Yesu hawaamini. Nitarudia, Wayahudi hawakiamini kwa sababu hawakumwamini Yesu. Kwa hiyo maneno yote yaliandikwa na wanafunzi wa Yesu kuhusu Yesu. Kuanzia Agano Jipya lote wao hawalitaki. Sisi tunayo faida juu ya historia ya dunia kuanzia kwenye Mathayo 24 na 25, kwenye Luka na Paulo kwenye nyaraka zake na mitume wengine, na hatimaye Ufunuo wa Yohana unafunga pazia na kutuelezea kwa mtindo huu wa apocalyptic.
Yohana anaungana na Wayahudi wengine kwenye Agano la Kale ambako na Wayahudi walipata hii apocalyptic view kupitia kitabu cha Daniel ambaye anatabiri hatima ya dunia. Lakini pale anapoishia Daniel utagundua Yohana anaanzia pale na kuendelea mbele. Pia kitabu cha Ezekiel nabii kuanzia sura ya 38 mpaka 40 na kuendelea utaona apocalyptic view kuhusu dunia, na kitabu cha Zakaria pia kuna apocalyptic kidogo. Nini maana ya apocalyptic? Ni unabii wa siku za mwisho unaoelezwa kwa njia ya mafumbo, kwa lugha ya picha, maumbo, viumbe, lakini wakihusika malaika. Ufunuo kazi yake ni kukufunulia kuelewa mafumbo, lugha na tafsiri zake. Nani aliandika kitabu? Kitabu kimeandikwa na Yohana, alikuwa akiwa Patmo, aliandika akiwa Patmo kama mfungwa aliyefungwa kwa ajili ya Kristo. Kulikuwa na sababu kwa nini alifungwa. Ukifanikiwa kuelewa hii sababu ya kwa nini anaandika kitabu, kinakuwa chepesi kuelewa na kukisoma. Yohana aliandika kitabu kuanzia miaka ya 90 mpaka 100 AD. Aliandika akiwa Uturuki, akiwa ameenda kukaa na mama na Mariamu mama yake Yesu, akakamatwa akafungwa kwenye kisiwa cha Patmo. Walikuwa wanafungwa waasi, watu wenye makosa ya uhaini, waliofanya treason, wafungwa sugu wa kivita. Na ukienda kule unakuwa condemned, unafungwa ili ufie huko. Alihukumiwa ili afe huko kwa njaa na akiwa mzee, na huko ndiko akakutana na mfalme wa wafalme, anamwambia aandike. Sababu za kuandikwa. Kipindi hiki dunia yote ilikuwa inatawaliwa na utawala wa Warumi ambao miaka ya kama ya 150 kabla ya Yesu hajazaliwa wakianza kutawala dunia, wakiangusha utawala wa Kigiriki uliogawanyika kwenye mafungu manne. Mtawala wao wa kwanza alikuwa ni Julius Caesar, wa pili alikuwa Mark Antony akiwa kama kamanda, alikuwa na kamanda mwenzake Octavian. Hawa walikuja kushindana. Octavian akamwangusha Mark Antony, akamuua Mark Antony, alikuwa na Mark akamuua. Mark Antony alikuwa na mahusiano na Cleopatra wa Misri, mwanamke mzuri aliyekuwa akiwaseduzi wafalme kwa uzuri wake. Octavian akaingia madarakani, na alipoingia madarakani akajibadilisha jina akajiita Kaisari Augusto. Akiwa madarakani ndipo Yesu alipozaliwa, akaitisha sensa ya kuwahesabu watu. Warumi walikuwa wanatawala kwa mfumo shirikishi, wakiwaweka wafalme kwenye baadhi ya maeneo na Yuda ikiwa chini ya Herode ambaye alikuwa Muedomu. Baada ya miaka kupita, Augustus akafa, wakapita wafalme wengi akiwemo Nero, na kipindi hiki Yohana amefungwa, mtawala aliyekuwa anatawala alikuwa Domitian. Ni mmoja wa watawala wa Kirumi alikuwa mkatili kushinda Nero. Nero alifanya ukatili kuanzia mwaka 58 mpaka 68, alitawala kwa miaka 10. Baada yake akapita mtawala mwingine ndio akaja Domitian. Watawala hawa wa Kirumi kutokana na mafanikio ya kisiasa na kijeshi na kuchukua eneo kubwa sana la kidunia na kutengeneza miji na miundombinu mingi, walijipatia sifa na watu wakaanza sifa kwa kuwasema hakika nyinyi ni Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Walianza na Caesar, aliposifiwa akajiita Lord kwa maana ya Bwana, lakini akafa, akaja Augustus naye akafa. Alivyokufa Augustus, dunia ikashuhudia mfalme wa wafalme Yesu, yani amezaliwa, amekufa, akazikwa na kufufuka, na wanafunzi wake walipompokea pamoja na watu wengi waliojaa Roho Mtakatifu, wakaanza kumuita Bwana. Kukawa na taito mbili ndani ya empire ya Rumi katika karne ya kwanza ya miaka 100. Bwana ambaye ni Yesu na Bwana ambaye ni mfalme, ambaye kila mfalme wa Kirumi alikuwa aliitwa Bwana wa Bwana. Wa Kristo wakachukiwa, Kirumi aliitwa Bwana. Wakristo walichukiwa sana na kuuawa sana kwa sababu walionekana ni waasi kwa kumuita Bwana Yesu na badala ya kumuita Kaisari mfalme wao aliyekuwa madarakani. Wakristo walionekana muda wote ni wachochezi, ndio maana kukiri kuwa Yesu ni Bwana ni kama kuweka panga moyoni mwako. Ndio maana Paulo anaposema mtu akiamini moyoni na kumkiri Yesu midomoni mwake ilimaanisha kifo, kwa sababu walisema hadharani title ya Bwana alitakiwa aitwe mtu mmoja tu ambaye ni Kaisari. Sasa kanisa limeshakuwa kubwa, mitume wengi wanauawa kwa sababu ya ushuhuda na Injili.
Domitian akaingia madarakani, akaleta sheria zaidi ya kuimarisha ubwana wake, akaweka katika sheria maarufu mtu mwingine yoyote kuitwa bwana isipokuwa yeye. Akatangaza dini zote zilete miungu yao kwenye Pantheon, na yeyote asiyeleta na kumkiri yeye bwana atauawa. Dini nyingi zilikubali, Wakristo hawakupeleka, kwa hiyo wakateseka. Miongoni mwa watu walikuja kukamatwa ni Yohana. Kipindi hiki alikuwa mzee au askofu wa kanisa la Efeso, na Efeso palikuwa pamezungukwa na makanisa mengine saba. Swali linakuja, kwa nini Yesu asiandikie kanisa la Yerusalemu na kanisa la Antiokia ambako ndiko kulikuwa makao makuu ya kanisa kwa Wayahudi Yerusalemu na wa mataifa ni Antiokia? Sababu za Yesu kuandikia pale kwenye makanisa saba ilikuwa ni area ambayo iko concentrated sana, jamii nyingi, wafanyabiashara toka mataifa tofauti tofauti, tamaduni, ibada, imani nyingi zilikusanyika hapo kutokana na hiyo miji. Kulikuwa na miji ya kibiashara, kisomi, library, viwanda, ndiko fedha ilikogunduliwa matumizi ya coin. Ilikuwa ni kitovu cha maendeleo, uchumi kinachoibuka kwa kasi katika kipindi hicho. Starehe, anasa na kila kitu kilikuwepo kwenye hiyo miji. Na ndipo kanisa lilikuwepo na lilikuwa linapita kwenye hali ngumu na mateso. Wakristo wengi walianza kutetereka, kukata tamaa, kurudi nyuma, wakawa wanayumba. Yohana alipokamatwa, ambaye alikuwa kiongozi wa kanisa la Efeso, tayari alikuwa mtu mmoja tu aliyekuwa amechinjwa kwa kumkiri Yesu, anaitwa Antipas, shahidi mwaminifu. Wakamchinja kwa ukatili hadharani, na hapo Yohana walijaribu kumtumbukiza kwenye mafuta yalikuwa yanatokota, hakuungua. Wakajaribu kumchinja, panga likadunda, wakampiga kwa vitu ikashindikana, wakaamua kwenda kumtelekeza Patmo afie huko. Anapotupwa Patmo, ilikuwa siku ya Jumapili, ndio siku ambayo Domitian alikuwa ameitangaza siku hiyo kuwa siku mojawapo ya Jumapili itaitwa siku ya Bwana. Na Yohana na ripoti siku ya Bwana ndio siku ambayo sheria inaanza kutekelezwa. Yeyote asiyeiheshimu atauawa. Halafu Yesu anamtokea. Lengo la Yesu ni nini? Kuwa ayaonayo ayaandike katika chuo, kwa sababu ndiyo mambo yanayoenda kutokea. Na ukisoma kuanzia sura ya kwanza mpaka ya tatu, anamwambia ayaandikie makanisa saba, kuyaandaa na hali inayokuja, kuwa wanaenda kuingia kipindi kibaya ambacho mfalme Domitian anaenda kutekeleza ubaya mwingi. Siku zote Mungu amekuwa mwaminifu. Kanisa adui namba moja ni yule anayetokea ndani. Wao kwa wao kuwa na migogoro. Mkristo akiwa na Mungu ndani yake anapita kwenye hali yeyote na kushinda. Ila Mkristo anakuwa kwenye hali ngumu moyoni mwake. Ila Mkristo anayekuwa na hali kwenye hali ngumu moyoni mwake kukiwa kubaya. Nitarudia, Mkristo anakuwa mwenye hali ngumu moyoni mwake kukiwa kubaya. Na Mungu amekuwa mwema, akiona hali mbaya inakuja, ana tabia ya kumwandaa kwanza ndani ili awe na uwezo wa kusimama katika saa mbaya. Na haya yote anayomwambia andike, anashughulikia matatizo yao, wajiweke sawa kutokana na hali wanayoenda kuikabili. Anaanza na kanisa la Efeso ambalo mchungaji wake ndio Yohana. Haya makanisa yalikuwa yanatunzwa na kulindwa na malaika. Yesu anawaambia kwa namba, yaani kwa takwimu. Yesu anawaambia kwa namba, yaani kwa takwimu. Utagundua barua ziko saba. Cha ajabu hizi barua zote zimewekwa kwenye mpangilio wa mambo saba saba. Ni namba saba, ni namba ya ukamilifu wa Mungu, kwa hiyo ujumbe umekamilika. Yesu analikosoa kila kanisa na kurekebisha na kuonya, na utaona mpangilio kila kanisa anaanza kwa address. Hivi alivyo mwaminifu, haijalishi kanisa lina kasoro kiasi gani, anaanza kwanza kuelezea sifa za mwandishi. Mtu anawasifia, tatu anawasifia pamoja na makosa yao, hajapuuzia wema wao hata kama ni kidogo. Anaanza na mazuri yao, nafikiri ni njia nzuri ya kuongea na watu. Note, kumbuka, waliooa usianze kuongea ubaya, ninarudia. Kumbuka, waliooa usianze kuongea ubaya wa mtu, kwanza anza na mazuri yake. Baada ya Yesu kuanza kuyasema mazuri yao, ndipo anakuja kuongea makosa yao. Anawapa ushauri na kuwaonya kama hawatafanya Kitu gani kitatokea baadaye. Anawapa ahadi wakishinda atawapa tuzo. Na anamalizia kwa kutoa appeal kuwa kila mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Barua zote zina hayo mambo saba: address, attribute, approval, accusation, advice, assurance, appeal. Kila kanisa amekosoa matatizo yake. Efeso hawakuwa na upendo, amekosoa pia Pergamo, Thyatira, Sardi, Filadelfia, Laodicea na Smirna. Hii barua haikuandikwa kwa wasomi, aliwaandikia watu wa kawaida. Kanisa la kwanza lilikuwa na watu wengi wasioenda shule, wengi walikuwa watumwa na watumwa wengi waliokoka. Utumwa wa kipindi kile uliwafanya watu maisha yao yawe ya kimaskini. Sasa Injili ilipokuja iliwapa matumaini kuwa Mungu anawaona wao ni watu, na hata wakiwa na mabosi zao kanisani wote walikuwa kitu kimoja. Na ukitaka kuelewa ufunuo wa Yohana usilete shule yako, usilete tafsiri au mahesabu yako. Tunasoma kawaida, hata wenzetu walisoma wakaelewa. Kwa nini nasema hivi? Kuna maprofesa wengine wametafsiri na wengine wameandika vitabu vya ufunuo wa Yohana. Bahati mbaya wamewatisha watu na kuwachanganya. Wamefanya kitabu kiwe kigumu kwa sababu ya usomi wao. Haya makanisa yaliyokuwepo kipindi hicho yaliandikiwa kwa sababu ya shida hizi, na ndiyo sababu ya hiki kitabu kuandikwa. Ushauri wa mwalimu: usianze kusoma vitabu vya watu kabla ya kusoma Biblia. Watu wengi wamefanya makosa kusoma mafafanuzi ya Biblia kabla ya kusoma Biblia. Biblia imeandikwa kwa ajili ya watu wote na kwa lugha ya kawaida kwa watu wote kuelewa. Tusiwe na viburi, ukijua kitu elekeza mwingine kwa unyenyekevu. Tusicomplicate, Biblia inajijibu yenyewe, kila kitu Biblia imekijibu. Mungu alimpa Yesu huu ufunuo na Yesu akampa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaongea na kanisa na Yohana anaandika, na ndio maana unaona inasema Roho ayaambia makanisa yote, na unaona utatu ukihusika. Yohana alipomaliza kuandika akampa malaika, malaika ambao wanatumwa kupeleka barua kwa kila makanisa. Haimaanishi kila makanisa lina malaika yake. Hapana, Yohana akiwa Patmo amefungwa hawezi kutoka, ndio malaika akapewa kila barua na kuzifikisha. Barua zilifika wakasoma na kujiandaa kuikabili hali mbaya inayokuja chini ya mtawala Domitian. Wengi waliuawa, wengi walishinda. Wengi waliuawa, wengi walishinda. Kwa nini walishinda? Bwana amewapa tumaini. Ufunuo kama hizi Mungu anatupa kutupa tumaini na sio kututisha. Uzuri ulio mbele yetu ni mkubwa kulinganisha na ubaya na mateso yaliyo mbele yako. Mtu anayestahili mateso ni kwa sababu ya uzuri aliyouona kwenye mateso. Mfano, mama mjamzito anafahamu kuzaa ni uchungu, lakini bado anazaa kwa sababu ya raha ya kupata mtoto. Anapuuza yote kwa sababu ya kupata mtoto. Huwezi kuwa na tumaini kama huna unachotumaini. Yesu alipoona utukufu alidharau aibu ya msalaba. Mgawanyiko wa kitabu. Hiki kitabu kimegawanyika sehemu kama nne, sura ya kwanza mpaka ya tatu. Hii ndio inaandaa yale makanisa saba, inaelezea vitu vya kurekebisha haraka. Sura ya nne, lugha ya kitabu inabadilika. Yohana anaitwa mbinguni. Wakati huo huku duniani kuna hali mbaya, mbinguni kuna shwari kuu. Kuna shwari kuu. Hapa kuna message mbili. Hali inapokuwa mbaya duniani, tusifikiri kuwa Mungu amepoteza ushindi au ame lose control. Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, ibada inaendelea hata kama watu duniani wanachinjwa. Pia akaona ibada imehama toka mbinguni imerudi duniani, sura ya tano, ikawa inarudi tena mbinguni. Message ya pili, sura ya 4 na ya 5, Yohana anapoitwa mbinguni, hapo ndipo pana tafsiri unyakuo, ndio kanisa linaponyakuliwa. Yohana anapokuwa mbinguni anaona wazee 24 wameketi mbele ya kiti cha enzi. Wale wazee 24 ni lugha ya picha, kumbuka kitabu chote ni lugha za picha. Wale wazee 24 ni kanisa, makanisa mawili, Agano la Kale likiwakilishwa na wazee 12 wa makabila 12 ya taifa ya Israel na wazee 12 wakiwakilishwa na mitume 12. Hilo ni kanisa tayari Yohana analiona liko mbele za Mungu, limevaa mavazi meupe, limepewa kuketi pamoja na Bwana, wanamsifu Mungu wakimuona uso kwa uso. Wanasema unastahili mwanakondoo uliyechinjwa. Hapa inaonyesha mwanakondoo akiwa amechinjwa, amenunua watu kwa damu, ameshawanyakua, amewaokoa, wametukuzwa. Imagine Yohana mwenyewe ni miongoni mwa 24, lakini yeye anaona kama maono, lakini yeye yuko pale, ni sehemu ya kanisa pia. Kwa hiyo unyakuo uko sura ya 4 na sura ya 5. Ukiulizwa hawa wameketi pamoja na Bwana, wale ni wanadamu kwa sababu ya wanacho.
Kwa sababu ya wanachokivaa, wamevaa taji. Biblia yote ukisoma, malaika hawajawahi kuvaa taji na huwa hawavai taji. Taji anavaa mtu aliyeshindana na kushinda, na taji aliyovaa ni za aina mbili, taji ya Mungu na walioshindana na kushinda. Sura ya 6 mpaka 18 tunakutana na matukio. Wakati kanisa liko mbinguni, unaona linakaa kwa kipindi cha miaka 7, hali duniani ikiwa mbaya sana, na hiyo hali mbaya ndiyo kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu kanisa likinyakuliwa, dhiki kuu itaanza pale pale kwa wasionyakuliwa. Yohana alionyeshwa dhiki kuu ikikumba dunia. Hapo kuna falsafa, kuna farasi, wanyama, viumbe wa kutisha. Yohana alikuwa anaona viumbe mpaka anajisahau na kushangaa na kuambiwa andika. Kanisa likiwa mbinguni linaabudu, duniani kinawaka moto. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie, kwa nguvu zetu hatuwezi kabisa. Ni mimi niliongezea hapo. Kipindi cha dhiki kuu, Yohana anaona hali mbaya maisha shetani, hali mbaya ya maisha, shetani, mpinga Kristo, dini ya uongo, mifumo ya utawala za dunia. Mungu anapiga watu, anaigeuka Israeli, Mungu anaisaidia Israeli, watu wanachinjwa, watu wengi wanaokoka kipindi hiki cha dhiki kuu. Kanisa likinyakuliwa, bado neema itakuwepo, injili itahubiriwa, watu wataendelea kuokoka, Roho Mtakatifu atakuwepo. Watakaobaki kipindi hicho watachinjwa kwa sababu ya ushahidi wao. Yohana aliona roho za waliochinjwa kwa sababu ya ushuhuda. Hii ndiyo sababu Yesu alisema nusu watanyakuliwa, nusu watabaki katika waliookoka. Mfano aliposema wawili wakiwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hii maana yake nusu itaenda, nusu itabaki. Hii ni mtazamo wa mwalimu alisema. Wanawali 10, watano watwaliwa, watano waachwa. Nini kitaanza, kanisa kunyakuliwa au dhiki kuu? Nusu ya kanisa halitapita dhiki kuu, nusu ya kanisa wazembe litapita dhiki kuu. Dhiki kuu sio ya kuadhibu, ni kuwasaidia. Mungu anatumia dhiki kuu kumminya Israeli waokolewe na kwa kanisa pia liokolewe. Mwalimu anasema hali itakuwa ngumu, anatuomba tuokoke sasa ili tunyakuliwe, na kitabu kimetumia sura ya 6 mpaka 19 kuonyesha hali mbaya itakavyokuwepo, sio masiara. Pia Yohana anatuambia kutatokea vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na shetani, naye malaika zake wakaondolewa mbinguni na mahali pake hapakuonekana. Hii story bado haijatokea, itatokea wakati wa vita kuu, kwa sababu wakati vita inapigana inaonyesha dunia ilikuwepo, Israeli ilikuwepo, Yesu alishazaliwa, alishapaa mbinguni, na shetani alishakuwa mshtaki duniani, na ofisi yake ya mashtaka bado ilikuwa mbinguni. Anazuia maombi yetu, anapigana nasi katika anga. Ile vita ndiyo ya kumuondoa shetani na lengo lake kwenye anga, kumuondoa shetani na kesho yake kwenye na ofisi yake, sorry, kumuondoa shetani na jeshi lake lote kwenye anga, ofisi yake. Na alipong'olewa malaika walishangiliwa kuwa sasa kumekuwa wokovu mkuu mbinguni, maana ametupwa mshtaki wa ndugu zetu. Na likatoka tangazo la pili, ole wa nchi na wakao duniani, maana ametupwa kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua amebakisha muda mchache. Kumbuka shetani ameanguka kabla ya dunia kuumbwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema shetani alitupwa kipindi kile wakati dunia ilikuwa bado haijaumbwa. Dunia ilipoumbwa, shetani akachukua mamlaka kwa Adamu, akawa anazunguka duniani lakini shetani bado anazurura mbinguni na malaika wanakereka kwa ofisi ya mashtaka iko mbinguni. Kwa kuwa ofisi ya mashtaka iko mbinguni. Biblia inatuonyesha katikati ya dhiki kuu hali itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu shetani mwenyewe atashuka kusumbua watu. Malaika anatuambia ametupwa kwenu mwenye ghadhabu na mwenye muda mchache, na ni kweli baada ya miaka 7 Yesu atarudi akiwa na kanisa la wazee 24, na hapo kila jicho litamuona. Atakuja kulisaidia taifa la Israeli kwenye vita ya Armageddon, na hapo shetani atakamatwa, mpinga Kristo atauawa, shetani atafungwa gerezani, na Yesu ataanzisha utawala wa miaka 1000. Sura ya 20 na kuendelea ni miaka 1000 ya amani. Miaka 1000 ikiisha, shetani atafunguliwa, atapewa muda mchache, atakusanya Gogu na Magogu kufanya vita ya mwisho. Halafu kiti cha enzi kitawekwa na watu waliokufa watafufuliwa. Huu ni ufufuo wa pili. Watu wakubwa na wadogo kuhukumiwa. Iwapo mtu hataonekana kwenye kitabu cha uzima, atatupwa kwenye ziwa la moto. Mbingu na nchi ya sasa itakunjwa na kushuka mbingu mpya na nchi mpya, na humo kanisa na mwanakondoo wanaingia, na maisha yatakuwa milele na milele.
Hii picha Mungu alimuonyesha Yohana na hatima ya dunia. Ni kitabu kizuri, turelaksi, tusome na kuelewa. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sasa na hata milele. Ee Yesu, tusaidie kuelewa na kuzingatia yale yote uliokusudia kwenye kitabu hiki. Amina. Asante Mungu kwa ajili ya mwalimu kwa mafafanuzi na walimu wote. Mungu azidi kuwapa ujasiri wa kuzidi kuhubiri ukweli. Mungu atusaidie. Nitaishia hapo utangulizi wa kitabu cha Ufunuo. Ni kitabu cha mwisho na tulianza kusoma Biblia hii kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 na huu ni mwezi wa 7. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kutufikisha mpaka hapa. Mungu ni mwema, ametusaidia hata kama bado hatujaelewa vyote. Hatuwezi kuelewa vyote kwa sababu Mungu ni ndio anaelewa vyote, na sisi kwa uwezo aliotupa mdogo, kwa hicho hicho kidogo Mungu atusaidie kuzingatia, atusaidie kuwa waaminifu pia. Nimeona pia kwenye moja ya kanisa kwamba japokuwa nguvu yao ni ndogo, lakini walikuwa na upendo, walikuwa wameyashika yote. Kwa hiyo Mungu hata kama anaona tuna nguvu kidogo, lakini tukiwa waaminifu kwa kidogo, Mungu bado anajali. Mungu atusaidie sana. Na wasaidie watumishi wa Mungu kwa kweli, wafundishe vile Roho Mtakatifu anavyoongoza. Amina.